Na mimi nimeangalia hii hali vile walivyo navyo, kwao ni lifestyle. Yani that is the way to be cool. It's a lifestyle, you must belong to a group. Kwa hivyo ni sisi zile grupu tuwasaidie ziwe grupu nzuri, sio grupu za fujo, grupu nzuri, tuwasaidie ziwe na malengo mazuri. Kwa hivyo wazazi tuwasongelee hawa vijana, tuongee nao. Majirani tuwasongelee hawa vijana, tuwalete karibu, tuwasaidie, tuwahimize, tuwaelekeze. Kuna vijana hapa chini hapa, hii sehemu ya Kosovo, hii nafikiri Kosovo Rainbow huku Malalani, watoka Likoni ama Ng'ombeni, wako humu, wamekaa huko ndani. Alifukuzwa nyumbani, amepoteza matumaini. Kwa hivyo yeye anaona wizi ni yeye na yeye na wizi. Kwa hivyo wale ambao walifukuza watoto nyumbani, watoeni kule waliko, waiteni nyumbani, waiteni nyumbani, wakaribisheni, mzungumze nao. Mkiwarusha kando inakuwa tabu kwa kila mtu, tabu kwa jamii. Kwa hivyo vijana wengi, na nyinyi kama mnajua vijana ambao wamefukuzwa majumbani, waleteni kwangu, waleteni kwangu, tutaongea nao, tutawatafutia njia, tutawatafutia njia kuleta suluhu na wazazi, kuleta suluhu na jamii. Yaani mtu asione kwamba hana nafasi, mtu asipoteze matumaini ya maisha. Kwa hivyo wazazi, tuwapendeni hawa watoto, lakini pia tuwasaidieni. Alafu kuna kupenda kwengine upande wa wazazi ambao naona inaharibu. Kama mtoto ameingia kwenye shida, usimkimbize ukampeleka Mwananyamala kwa nyanyake, ile siku msaidia. Kama unaona ameingia kwenye shida na pengine polisi watakuja hapo na nini na nini, viongozi wako, mashirika yako, yale mambo yanaweza kuzungumzwa yakarekebishwa vizuri, kwa sababu ukimhamisha akienda kule akianza tena jopo lingine kule, hii tatizo inapanuka. Ilianza Likoni, sasa itaenda itafika Lungalunga, itakuwa ni jambo ambalo hatuliwezi. Kwa hivyo wazazi, msipende watoto kihivyo, wapendeni kwa kuwaleta katika taasisi ambazo zitawasaidia.